Ikiwa leo ni Jumatano ya Majivu, mwanzo wa mfungo wa siku 40 wa Kwaresma, Wakristo wamekumbushwa kutenda mema, kujinyima na kujitesa kisha kuwapatia wenye mahitaji. Sambamba na hilo, katika mfungo huu wa Kwaresma kila anayetaka kufunga na afunge, lakini msisitizo ni kwa wale wenye afya njema, kama anavyosema Padri Dr. Clement Kihiyo, Katibu Mtendaji Idara ya Liturujia.
Kwa jina ni Padre Daktari Clement Kihiyo, ni katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Niwakaribishe katika tafakari fupi hii ya kipindi hiki cha Kwaresima, tukianza na Jumatano ya Majivu. Kipindi cha Kwaresima kwa kawaida kinaanza na Jumatano ya Majivu, na kwa mwaka huu kinaanza tarehe 5 ya mwezi wa 3. Kwaresima ni kipindi cha mfungo, ni kipindi cha toba, kikianza na siku ya Jumatano ya Majivu, ambapo waamini hukusanyika na kufanya ibada, ambapo waamini wanapakwa majivu. Majivu ni ishara ya toba, ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara kwamba sisi sote ni mavumbi na tunarudia kuwa mavumbi. Ni ishara kwamba sisi mbele ya Mungu si kitu. Na mwaliko katika kipindi hiki ni kwamba tubuni na kuiamini Injili. Na tunaalikwa kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sisi ni udongo na udongoni tutarudi. Na siku hii tunaalikwa kufunga kama inavyosema, funga siku ya Jumatano ya Majivu na wala usile nyama siku ya Jumaa Kuu. Ni msisitizo kwamba tunaanza mfungo, ndio maana unaambiwa funga siku ya Jumatano ya Majivu. Labda swali ni kwamba ni nani anayepaswa kufunga siku hii ya Jumatano? Kwanza tunaalikwa wote kwa ujumla, kila anayeweza kufunga afunge, lakini msisitizo ni kwa wale wenye afya njema. Watoto wadogo wachanga wale ambao wanahitaji kula lazima wale wale ili wakue. Lakini hata wanafunzi ambao lazima washinde darasani, wasome kwa bidii, wafaulu masomo yao, hawa wanatolewa hicho kifungo cha kufunga, hawa wale ili waweze kusoma vizuri. Lakini vile vile wagonjwa ambao wanatumia dawa za hospitalini ambapo lazima zisindikizwe na chakula, hawa nao wanaambiwa wasifunge. Lakini na wazee ambao umri wao umeenda, kwamba wakifunga afya zinaweza zikatetereka, wakaingia katika hatari, nao wanaambiwa wasifunge. Lakini mama wanaonyonyesha ambao lazima wawe na maziwa mazuri yenye rutuba, basi nao wasifunge, wale chakula ili waweze kunyonyesha watoto. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresima ni cha toba, ni cha kufunga, ni cha tafakari. Hatufungi chakula tu, lakini tunafunga na anasa nyingine, starehe nyingine. Kama umezoea kupata kinywaji, basi kipindi hiki ni cha kufunga kinywaji. Kama umezoea hata kucheza mziki na kulipia sijui hela ya nini, basi kipindi hiki ni cha kufunga. Hata macho yetu, vile tunasema vikengeushi vya macho vile, ni kipindi cha kuepukana navyo. Ni kipindi cha kutenda mema, kutembelea maskini, kusaidia wagonjwa, kutenda matendo ambayo yanaweza kuwasaidia wahitaji. Na tukumbuke mfungo wetu huu wa kipindi hiki cha Kwaresima ni tofauti na mifungo mingine. Sisi tunafunga lakini chakula ambacho tunajinyima ni lazima tuwape maskini. Sio kubadilisha tu muda wa chakula kwamba milo mitatu ambayo tulikuwa tunakula mchana tunaibadilisha tunakula usiku. Hapana. Ukishaacha kama chakula cha mchana hujala, basi jioni ule mlo mmoja, lakini sio kwamba basi unakula makongoro mazuri jioni au chakula kizuri kilichokaangwa jioni unasema umefunga. Hapo hujafunga tena, umeongeza anasa. Kwa hiyo maana hasa ya kufunga Kikatoliki na kikanisa au Kikristo ni kile ambacho umejikatalia, usikirudie muda mwingine, usikirudie jioni, usilimbikize au usilimbikize kwamba muda utakapoisha wakati ule Kwaresima imeisha ndio wakati wa siku ile ya Pasaka ndio unakula vizuri, unashaini vizuri. Hapana, ni kutoa kwa ajili ya wahitaji, ni kujitesa kwa ajili ya wahitaji, kupata hayo manufaa ya kimwili lakini vile vile manufaa ya kiroho. Basi kwa mwito huo niwatakie mfungo mwema wa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresima. Tuishi kwa uchaji, tukionyesha nidhamu ya kufunga ndani ya mioyo yetu, lakini na mbele ya macho ya watu wengine wanaotutazama ili wajifunze kutoka kwetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.